Tabia Maulid Mwita, Kamishna wa Idara ya Michezo Zanzibar, Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, Rais wa Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar, Mwenyekiti wa Bodi ya Ligi, makocha, wachezaji, waandishi wa habari, itifaki nimezingatia. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, jukumu langu ni dogo sana, lakini lina ukubwa wake kidogo. Nimetakiwa kwa nafasi ya kipekee nikupe taarifa kwa ufupi kuhusiana na historia ya timu yetu ya taifa hii ya wasichana ya umri wa chini ya miaka 18. Mheshimiwa Waziri, timu hii imetokana na faida ambayo Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar ZFF wameipata katika vikao ambavyo wamebahatika kuwa wanakwenda ya CECAFA. Hapo awali Mheshimiwa Waziri, kila inapokuja mashindano ya CECAFA tunapotaka kushiriki kama Zanzibar, pamoja na mambo mengine, tunatakiwa tuweze kulipa ada ya mashindano CECAFA, labda CECAFA na nchi na kanda nyingine. Wakajadiliana kuhusiana na mashindano ya kalenda CECAFA, wakakubaliana kuna baadhi ya mashindano yale ambayo nilitaja mwanzoni Mheshimiwa Waziri wayaondoe na atatoa notice zake baadaye, kama mashindano ya CECAFA ya 23 yalikuwa tayari sasa hivi yashachezwa Julai hii, lakini yamesogezwa mpaka Januari. Na haya mengine ya kati na kati, under 15 boys, under 18 boys nayo yatapangwa tarehe nyingine. Ila wakakubaliana mashindano ya CECAFA ya under 18 wasichana bado endelee kukuwepo, ambao ndio timu tupo nayo hapa leo Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kwenda kuiaga. Lakini Kenya wakawa tayari wao wameshindwa kuiandaa ile mashindano kwa sababu hizo ambazo wamezitaja, tatizo katika chama chao cha mpira pamoja na CAF kule. Ikabidi Tanzania TFF waweze kulinusuru hili, wakaingia katikati wakasema sisi tutachukua mashindano. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri tunavyozungumza hapa leo kwa mashindano haya baada ya kuwa yapo Kenya, sasa hivi yatakuwa Dar es Salaam na yanatarajiwa kuanza tarehe 25 ya mwezi huu. Hiyo ilikuwa ni historia fupi mashindano haya namna ambavyo yamepata zile misukosuko na mawimbi mpaka leo hii yamesimama. Leo Mheshimiwa kuja kuiaga timu yetu ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kutokana na hilo tulivunja kambi kwa muda. Tulikaa karibu mwezi mzima tulikuwa tunasubiria, kwa sababu unajua hawa ni wasichana na ni wadogo umri wao, tukasema tukija tuwaite tuwachukue kama vile ambavyo mara nyingi timu za wanaume zinapokuwa muda mwingi wanacheza, muda mwingi wana hali yao nzuri, tukasema itakuwa ni shida. Lazima tuweke pamoja hawa kwa muda, wafanye mazoezi pamoja, waishi pamoja, wapate ile team chemistry nzuri. Tukiondoka nao tuondoke na timu ambayo itakwenda kule kwenda kuonesha hali ya kupambana. Lakini baada ya kuona kwamba mwezi ushakuwa, siku ishakuwa nyingi, ni mwezi hatujapata taarifa yote mashindano vizuri, tukasema kambi tuivunje kwanza. Lakini baadaye kupata taarifa hii kwamba mashindano kwa tarehe 25 ya mwezi wa 7, tukasema kambi hii tuirejeshe. Tukairejesha kwa muda wa siku zetu tatu, ambayo leo hii Mheshimiwa vijana tupo nao hapa pamoja, ambapo tunaweza kuaga. Kwa hiyo hiyo Mheshimiwa ilikuwa ni historia fupi ya mashindano haya ya CECAFA ya wasichana chini ya umri wa 18 ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 25 ya mwezi wa 7 Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi. Baada ya kusema hiyo historia, Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi tu kumkaribisha Mheshimiwa Rais aweze kusema machache ili tuone kwamba vijana wetu hawa na wao na wewe kwa busara zako tunapata kuwaaga na kuwatia moyo waende kule kupeperusha bendera ya Zanzibar, lakini wakijua kwamba wanakwenda kuwakilisha Zanzibar kwa ukubwa wake na pia kuenda kumnawisha uso Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Waziri, tafadhali. Mheshimiwa Rais, karibu.